Music. Ngoma ya pamoja ama ni mmoja mmoja?
Kila msanii kutoa single yake, ni kama vile Ali kuja na ngoma hii moja, ABDUKIBA kuja kama Given ambao mshirikisha Singa
Sikatoa Tommy juzi baada ya Ndombolo.
Ndio.
katoa Jaja.
Ja.
Jaja. Basi tegemeeni mangoma tu kwa sababu sisi tunajua nini wanataka mafanzi na tumekuwa na aina ya scout wengi wakifuatilia kupata comment kutoka mtaani. So tuko vizuri, tutegemee tuko vizuri. Magoma yanakuja.
Single, kitu kingine nimesikia kwamba kuna albamu ya Tommy itafuata baada lini tuitarajie?
Ni rasmi wewe kuniuliza mimi, ila mimi sio rasmi kujibu hili swali kwa sababu unaongea na ABDUKIBA. Ningekuwa Tommy ningekujibu, au naweza nikajibu nikawa nikamjibia mtu ambaye haikuwa sahihi mimi kumjibia.
Okay.
Ila ikifikia wakati Tommy atazungumza.
Okay. Miongoni mwa comment ambazo pengine mnazipokea sana kutoka kwa mashabiki, nikija mwaka jana hata mwanzoni mwa mwaka pia sio sana kwamba watu wa KINGSMUSIC ama wasanii wa KINGSMUSIC mashabiki wanahitaji sana ngoma, ila nyinyi mnakuwa ni watu ambao kutoa ngoma ni ile kwamba sio sana, ni back to back. Mashabiki wanataka sana back to back. Abdu, lini mtatoa back to back?
Back ndio hizi ambazo zinafanyika sasa hivi. Tukiangalia hapo nyuma tusha. Yaani kuna kitu tumeonyesha kipo kwa sababu tumejaribu kuongea kwamba tumeweka scout mtaani, wanaambiwa, wanatuletea taarifa kwa nini kinahitajika mtaani. So tutegemee ni wakati wa revolution ya mziki. Kwa vizuri vitakuja, msiwe na wasi, kikubwa kuwa na subira. Comment zenu tumezipokea na tunazifanyia kazi. Kama alianza hali si wengine ndio hivyo hivyo tutakavyofanya. Kwa hiyo tutegemee mazuri tu kutoka KINGSMUSIC.
Okay, big time. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unasupport muziki mzuri na miongoni mwa comment ambazo watu wengi wanasubiri bwana kumuona pengine ya Queens wa Queen Kings Music au sanii malkia kutoka katika Empire ya Kifalme. Hizi comment wewe unafikisha gani kwamba kuna haja nyingi kumsaini msanii wa kike?
Ipo haja kwa sababu unaambiwa katika watu kuna watu na katika mwanaume lazima awepo mwanamke. Kwa hiyo ikiwa tayari tutafanya na tutamtangaza, na sio kwamba hayupo au hawapo, wapo, ila wakati bado wa kuwatangaza. So wakati ukifikia mtawafanyia interview, wanajisikiaje kuwa KINGSMUSIC, na wao watawaambia.
Big time. Ali Abdu, miongoni mwa comment ambazo watu wengi wanasubiri kwenu, mlisema mna studio by the way, na Ali alisema kwamba iko tayari, ni swala tu la kuitangaza. Labda pengine mnafikiria lini labda kuitangaza studio yenu ili watu waweze kuja kuwapata karibu, watu kuonyesha vipaji vyao mbele yenu eh?
Nimalizie kwa kusema hili likiwa tayari litazungumziwa, sio tayari mimi sasa hivi kulisema. Shukrani sana jamani.